Akili, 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 akili.
Tunapenda kucheza na kuimba,
Tunajifunza na tunacheza na Akili, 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 akili.
Akili, akili.
Njoo tuimbe.
Akili, akili.
Njoo tucheze. Njoo tujifunze.
Akili, akili.
Njoo tucheze. Akili, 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 akili. Akili!
Ni siku mpya kabisa na yenye kuvutia. Akili yupo darasani anasoma.
Mwalimu, kuna nini kwenye boksi?
Nani anaweza kukisia kuna nini kwenye hili boksi?
Hapana.
Ngoja niwadokeze. Ni sehemu nzuri sana ya mmea ambayo inaweza kuwa kwenye maumbo, ukubwa na rangi tofauti tofauti.
Jani.
Kidogo upatie huruma, lakini sio jani.
Tunda.
Umekaribia kupatia Ado, lakini sio tunda.
Ni nini sasa?
Ni
Ua! Jamani! Zuri.
Watoto wazuri, ngoja niwaeleze jambo la kushangaza kuhusu maua.
Ndio!
Lakini nani anaweza kunielezea ua linahitaji nini ili likue?
Mimi hapa, mimi.
Haya Mary, tuambie.
Nimekuwa nikipanda maua na bibi nyumbani.
Vizuri sana.
Aliniambia maua yanahitaji hewa, mwanga na udongo mzuri, alafu na maji ili yakue.
Vizuri sana Mary.
Lakini maua yanawezaje kukua?
Ngoja nikuoneshe. Ua linaanza kama mbegu, linakuwa mmea, kisha mche, na baada ya hapo linakuwa ua zuri.
Ua zuri kama hilo?
Ndiyo Ado.
Ah, tunaweza kupanda maua yetu wenyewe.
Wazo zuri Akili. Ndiyo maana nimekuja na hili ua. Sasa tuanze kupanda mbegu kwenye udongo ili kupata virutubisho.
Ndiyo, kama hivi.
Safi kabisa watoto. Haya, sasa tuweke mbegu zetu kwenye udongo kama alivyofanya Mary. Safi sana. Sasa ni wapi tuweke makopo yetu ili maua yaweze kuota?
Tuweke dirishani ili yapate mwanga wa jua na hewa.
Ndiyo watoto.
Tuongeze na maji pia.
Safi sana. Sasa tungoje maua yetu yaote.
Safi!
Watoto wazuri, mnapenda kujifunza vitu vipya?
Ndiyo, ni raha sana. Ah, nimefurahia.
Sasa, mnakumbuka niliwaambia kuwa maua yapo kwenye ukubwa, umbo na rangi mbalimbali?
Kama buluu.
Ndiyo, uko sahihi Akili, na rangi zote unazozipenda pia.
Safi.
Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba kuna baadhi ya maua yanafanana na wadudu ili kuwavutia nyuki.
Kumbe! Hey.
Ehe, mmefurahia kujifunza kuhusu maua?
Ndiyo, yanashangaza.
Safi. Kwa hiyo, mngependa kujifunza zaidi kuhusu maua mkiwa nyumbani?
Ndiyo!
Ah, safi sana. Kesho tutaangalia kama maua yetu yameanza kukua.
Akili amefurahia sana kuotesha ua lake shuleni. Analala akiwaza ua lake litakuwaje hiyo kesho. Usiku mwema Akili. Akili, inaonekana marafiki zako kuna kitu anatafuta.
Mambo Little Lion, mambo Happy Hippo, mambo Bush Baby. Poa Akili. Mnataka Tafuta nini jamani? Natafuta maua kwa ajili ya taji langu.
Na sisi tunamsaidia kutafuta.
Unaweza kutusaidia kutafuta maua, Akili? Ndiyo. Maua yanakuwa na rangi mbalimbali.
Kweli?
Ndiyo, Little Lion. Wewe umejuaje? Mwalimu wangu kanifundisha shuleni. Ndiyo, Bush Baby. Raha sana. Kujifunza ni raha. Aha. Sasa nataka ua jeupe, la buluu na la njano.
Tutafute ua jeupe, jeupe, jeupe.
Ona, ua jeupe halafu kubwa. Maua yana maumbo na ukubwa tofauti tofauti.
Si we zi kulipata.
Mzee Nyani, tunaomba utusaidie kuchuma ua jeupe.
Asante.
Asante. Sasa tukatafute ua la buluu.
Tutafute ua la bluu, la bluu, la bluu.
Ona, kuna nyuki kwenye maua. Mama yangu aliniambia kwamba nyuki wanapenda maua kwa sababu wanayatumia kutengeneza asali. He, kumbe! Mwalimu alituambia kwamba kuna maua yanafanana na wadudu kuvutia nyuki.
He!
He! Jamani, Bush Baby amepata ua la buluu. Twendeni tukatafuta ua la njano sasa.
Tutafute ua la njano, la njano, la njano.
Hakuna kabisa maua ya njano.
Tukalitafuta kwenye bustani ya Mama Bush Baby. Shikamoo Mama Bush Baby.
Shikamoo Mama Bush Baby.
Marahaba watoto wazuri.
Tunaomba ua la njano kwa ajili ya taji langu.
Oh, sina Happy Hippo. Nina maua meupe tu.
Jamani, ua jeupe tayari ninalo. Sasa tutapata wapi ua la njano jamani? Vipi tukilipaka rangi ya njano ua jeupe?
Ehe, najua namna ya kubadilisha ua jeupe kuwa la njano. Watoto, mpo tayari kujifunza kitu kipya kuhusu maua?
Ndiyo!
Ndio.
Napenda kujifunza mambo mapya.
Tunaweza kubadilisha rangi ya hili ua kutoka nyeupe na kuwa njano.
He, kweli?
Ndiyo.
Kivipi?
Ngoja niwaoneshe.
Hey! Ua la njano! Umefanyaje?
Kwanza tunatia rangi ya njano kwenye maji. Ndiyo, ni raha sana Bush Baby.
Halafu
Swali nzuri Akili. Kinachofuata ni kuweka ua kwenye maji.
Inashangaza.
sasa inatokeaje?
Hii ni kwa sababu tunapomwagilia maua, maji hupenya kutoka kwenye udongo hadi kwenye ua. Sasa kama maji yana rangi nyekundu, basi ua jeupe litabadilika na kuwa jekundu.
Du, ndio maana maua yanahitaji maji kukua.
Napenda kujifunza mambo mapya.
Kujifunza ni raha sana.
Ndiyo watoto. Tunapenda kujifunza. Je, unapenda kujifunza?
Napenda kujifunza.
Tunapenda kujifunza. Je, unapenda kujifunza?
Napenda kujifunza. Yay!
Akili.
Akili, mama yako anakuita. Ni muda wa kurudi nyumbani. Waage marafiki zako sasa.
Kwaherini. Kwa heri Akili.
Kwa heri Akili.
Umeamkaje Akili? Leo itakuwa siku nzuri sana. Twende tukaangalie kama maua yetu yameanza kukua.
Ah, maua yanakuwa. Safi. Sasa tuongeze maji ili yakue yawe makubwa zaidi. Mwalimu, tuna rangi ya buluu. Nataka kubadilisha rangi ya ua langu liwe la buluu.
Ndiyo, tunayo Akili. Lakini nani amekufundisha kufanya hivyo?
Mama yake na rafiki yangu.
Tuimbe nyimbo zetu.
Tuimbe!
Tucheze! Yay!
Napenda kujifunza, kujifunza ni raha. Napenda kujifunza, kunanipa furaha. Napenda kujifunza, kujifunza ni raha. Napenda kujifunza, kunanipa furaha. Leo nimejifunza kuhesabu na kufunga kamba za viatu na kumwagilia maji maua na kujisaidia kwenye poti. Napenda kujifunza, kujifunza ni raha. Napenda kujifunza, kunanipa furaha. Napenda kujifunza, kujifunza ni raha. Napenda kujifunza, kunanipa furaha. Safi! Sasa ni zamu yako ya kutuambia umejifunza nini leo. 1, 2, 3, twende! Leo nimejifunza.
Vizuri!
Leo nimejifunza.
Safi!
Leo nimejifunza.
Vizuri sana!
Leo nimejifunza.
Vizuri sana watoto!
Napenda kujifunza, kujifunza ni raha. Napenda kujifunza, kunanipa furaha. Napenda kujifunza, kujifunza ni raha. Napenda kujifunza, kunanipa furaha. Muda wa kucheza, tujifunze kwa kucheza. Tucheze kwa pamoja.
Mchezo wetu wa leo unatoka Rwanda.
Leo tutajifunza namna ya kutengeneza vitu kwa kutumia vitu vilivyotuzunguka. Rafiki mnaotutazama, mnaweza kutengeneza vya kwenu pia. Katika mchezo huu tunakwenda kujifunza namna ya kutengeneza mifuko yetu kwa kutumia majani ya mgomba. Na pia nitakusaidia. Hii ni rangi gani?
Kijani.
Safi, ni kijani. Kwanza kabisa tukate jani letu la mgomba namna hii. Unaweza kuniambia umbo hili linaitwaje?
Ni mstatili.
Ndiyo, mstatili. Unaweza kushikilia hapa, finya na kuchana. Safi! Sasa tumepata sehemu ya kuanzia. Kisha tuipime ili tupate pande mbili zenye urefu unaofanana. Kisha tuchane. Safi! Sasa tuna pande mbili zenye urefu unaofanana. Sasa chukua hizo pande mbili.
Utengeneze kitu kama msalaba. Unaweza kutengeneza msalaba? Ishikilie hivi, kisha ulete sehemu hii hapa na kuifungashia namna hii. Safi! Ukishaileta hii sehemu hapa, unaifungashia namna hii. Hakikisha sehemu zinatosha vizuri. Sawa, kwa nyuma. Safi sana. Kisha ulete sehemu hii, ufungashie hapa. Safi sana. Kisha sogeza hii juu kidogo. Safi sana. Kisha ushushe hii chini.
Kama hivi.
Ndiyo, kama hivyo. Safi. Kisha unaigeuza na kuishika namna hii. Unaleta hii sehemu hapa, unapitisha kwa chini. Inabidi uishike vizuri huku ukiendelea kuifungashia namna hii. Safi sana. Kisha unaigeuza na kuingiza hii sehemu hapa. Unaiweka hapa, halafu unaendelea, unaingiza ndani namna hiyo. Safi, safi sana. Haya, hili ni umbo gani?
Mstatili.
Ndiyo. Kisha unaigeuza. Unaifinya kidogo pande zote mbili kama hivi. Hiyo inatosha. Kisha unavuta hapa kidogo. Taratibu, taratibu. Sasa tumepata mshikio wa kwanza wa begi. Unataka kufanya hivyo tupate mshikio wa pili? Safi. Halafu unafanya hivi. Vizuri. Tumemaliza kutengeneza begi lako. Unaweza kuingiza pesa zako humu. Sasa tunalo begi letu. Safi! Tumeweza! Rafiki mnaotutazama, asanteni kwa kujiunga nasi leo. Tulijifunza kutengeneza vitu vipya kwa kutumia vitu vinavyotuzunguka. Hadi wakati mwingine, endeleeni kufurahia kujifunza.
Pamoja tujifunze jinsi ya kutunza afya zetu.
Chakula kitakuwa kitamu sana Akili, hadi unalamba vidole.
Kitamu.
Kuna nzi. Nzi ni wadudu wabaya na wanaeneza vijidudu vya magonjwa. Inabidi uwafukuze Akili.
Aha.
Ukimaliza kula utafanya nini ili kufukuza nzi?
Najua. Nafanya usafi nikimaliza kula. Nafanya usafi nikimaliza kula. Nasafisha mkeka, nasafisha sahani. Kufukuza nzi, fukuza, fukuza. Safisha, safisha, safisha kila siku. Safisha, safisha, kufukuza nzi. Safisha, safisha, safisha kila siku. Safisha, safisha, kufukuza nzi. Nzi wanapenda sehemu chafu, wanabeba vijidudu, vijidudu vya magonjwa. Safisha meza, safisha sahani, safisha, safisha, kufukuza nzi. Safisha, safisha, baada ya kula. Safisha, safisha, kufukuza nzi. Safisha, safisha, safisha kila siku. Safisha, safisha, kufukuza nzi. Safisha, safisha, baada ya kula. Safisha, safisha, kufukuza nzi.
Sana. Wimbo mzuri sana. Na tumejifunza mengi sana, si ndio Akili? Tunatakiwa kukumbuka kusafisha na kutoa vyombo mara baada ya
Kula!
Akili, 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 Akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo. Bush baby, bush baby, bush baby, bush baby. Hello. Hello, friends. Hello. Hello, Akili. Dance, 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 dance. Akili, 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 Akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo. Bush baby, bush baby, bush baby, bush baby.